Mambo vipi? Kama kawa JahSon hapa. Mnaendeleaje? Mimi niko poa. Nashukuru Mungu niko salama kabisa. So najitayarisha hapa kidogo leo bana, I have an exam, niko na mtihani bana yeah. Na huo mtihani ni very important, yani very crucial. Huo mtihani nisipopita kibarua kinaweza ota nyasi yeah. Huo mtihani ni very important. Last week but one tulienda kwa training yeah, tukasoma hapo kila kitu. Sasa leo ni kwenda jaribiwa kama chenye ulisoma unaweza uka apply, uonekane kama unaweza uka apply. So pray for me guys, yeah, pray for me nipite hii mtihani ndio maokoto yaendelee. Bila hiyo maokoto yanaweza zima ghafla. Unajua huwezi survive bila maokoto bana, maokoto ndio kila kitu. Yeah. So hapa niko katika final touches ya kujitayarisha then nitoke, but exam za huku sio ngumu, but ni uwe umesoma hicho kitu ndio unaweza ukajua chenye utaweza jibu. Yeah. Mtihani sio ngumu kama kule Kenya tumekuwa tukifanya mitihani ya KCSE, mitihani migumu, unasoma kuanzia ama unaulizwa mambo kutoka standard sijui ni standard 4 mpaka 8 unafanya KCPE na unapita, alafu secondary unasoma kuanzia form 1 mpaka form 4, alafu unaulizwa maswali kutoka topic za form 1 mpaka form 4 na tunapita. Itakuja kwa hizi maswali za true or false sababu maswali zao nyingi huwa ni true or false, lakini sasa pia hiyo true or false lazima uwe umesoma ndio unaweza ukaielewa. So just pray for me niende nipite hiyo mtihani, but mimi mwenyewe pia nimejipanga yeah. Nimejipanga kinoma sana, nataka niitoe marking scheme. Unajua marking scheme, yaani kila kitu awe anaweza tumia hiyo majibu yangu kumakia watu wengine. Hivyo ndo nimejipanga, nataka nikatoe marking scheme, ndio mambo yazidi kuwa shwari. So guys, pray for me and don't forget to subscribe, like and share. Yeah. Let's make it to 1K subscriber, road to 1K subscriber. Yeah, I'll really appreciate. Ukifika 1K subscriber itakuwa ni poa sana. So wacha niende nivae uniform. Ona sasa hapa sijavaa uniform, ni last hapa natayarisha nywele hapa, alafu niende nivae uniform, sababu huku haturuhusi kushoot video kwa social media na uniform. Hiyo ni hatia kubwa sana. Ukitaka kibarua chako kiote nyasi, we shoot video na uniform. Lakini ni kampuni na kampuni, sio kampuni zote ziko na hiyo sheria. Nyingine wana allow, nyingine hawakubali ama hawataki kushoot video alafu upost kwa social media. So lazima uwe unajua sheria za kampuni yako. Ukiwa unajua sheria za kampuni yako itakuwa vizuri.
Kama wanakubali kushoot na uniform, una shoot na hakuna shida. Lakini sasa mimi hapa nikitoka ndo naenda vaa uniform za job, then nielekee huko nikakalie mtihani. So until next time, peace.